Elimu juu ya sheria za soka, ufafanuzi wa matukio tata ya soka, yote haya unakuja kuyapata ndani ya Kipyenga cha Mwisho, mahala sahihi kabisa kwa wewe kuja kupata yale ambayo pengine ulikuwa ufahamu ama unafahamu lakini ukaongezea ujuzi zaidi, basi si mbaya. Nikukaribishe sana katika Kipyenga cha Mwisho leo hii. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa sambamba kabisa na mwamuzi mstaafu, mchambuzi katika hili Osman Kazi. Mambo vipi Kazi?
Alhamdulillah, habari za siku.
Nashukuru, uko vizuri?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mama anaendaje?
Mambo mazuri.
Mbona kama umesikitika fulani?
Sijasikitika, yani nimejaribu kuielezea ama kuelezea ninachohisi kwa kutumia angalau uso.
Hivi unajua kilichotokea juzi Anfield eh?
Ndio kitu ambacho kimenifanya angalau nikuelezee kwa kutumia uso, kwa sababu nikikuelezea kwa maneno pengine usinge nani.
We Liverpool.
Ya, kuna watu mpaka saizi bado tupo kwenye.
Dilema, ushangilie au uhuzunike?
Mimi siko dilema.
Eh.
Mimi nilikuwa yani definitely happy na kile ambacho kimetokea.
Yaani ilitakiwa iwe hivyo. Unajua kufunga goli pale rafiki yangu sio mchezo.
Of course kuna watu hapana. Kuna watu walichukia. Nikwambie, kuna watu walichukia.
Wa Tanzania.
He, kwani Patrick Nyembera ana uraia wa nchi gani? Kuna watu walichukia. Yaani huo ndio ukweli nikwambie.
Nyembera alichukia.
Namba yake ya simu unayo utampigia. Lakini ukweli ndio huo. Alichokifanya Samatta hakijawafurahisha Watanzania wote. Ingawaje kimewafurahisha Watanzania wengi na ambao wana mapenzi mema.
Na Mwenyezi Mungu huwa anapokea dua ya wengi, tuendeleshe. Aandike maumivu yeye, kama kachukia achukie.
Karibu sana katika Kipyenga cha Mwisho. Leo hii tuna michezo takriban mitatu ya kuiangalia, ni michezo minne ya kuitazama. Na katika michezo hiyo tutakwenda kuangalia yale ambayo yametokea katika michezo hiyo. Mchezo mmoja ni mchezo kati ya Mwadui dhidi ya Simba, lakini pia Simba dhidi ya Mbeya City, bila kusahau Kagera Sugar dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex, na mwisho ni mchezo wa KMC dhidi ya Biashara United. Ni michezo minne ambayo matukio yake tutakwenda kukuelezea hapa, yalikuwaje, kulikuwa na utata, ulitakiwa kuwa vipi. Yote hayo unakuja kuyapata hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Lakini nikwambie tu kwamba mchezo ambao unacheza uwanja wa Uhuru pale wa Simba ambao wanacheza dhidi ya Tanzania Prisons, matukio yake yanafanyiwa mavitus, yani kwa maana yanawekwa sawa ili wewe uje upate kile ambacho unakistahili. Huo mchezo ambao unapigwa leo hii. Osman Kazi, na bila kupoteza wakati tuanze na kile ambacho kilitokea katika uwanja wa CCM Kambarage pale Shinyanga, mchezo kati ya Mwadui dhidi ya Simba. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa watu wakibishana kwenye vibanda umiza na baada ya mchezo ni tukio ambalo lilidaiwa kwamba ni penalty kwa Mwadui Football Club. Lilikuwaje? Tuanze kumchambulia mtazamaji hilo kwanza.
Nimeanza kuangalia saa. Kwa nini unajua? Mpaka tunamaliza hichi kipindi matukio ya Simba na Prison sijui kama watawahi. Lakini anyway.
Tunafanya kazi.
Yeah. Okay, twende kwenye mechi kati ya, tuanze kwanza. Mechi iliyoshangaza ulimwengu.
Hiyo mechi ilikata utepe.
Kuna watu wengi walizungumzia hili tukio kwamba Mwadui walinyimwa penalty mbili na nini. Bahati mbaya sana niwe mwazi. Tukio la handball ambalo alikadiriwa kushika huo mpira defender wa Simba, hatukuweza kupata picha ya slow-mo. So unajua OB bado ipo kwenye safari za mechi zingine kule, haijarudi hapa, kwa hiyo tumeshindwa kupata hiyo picha.
Ndio.
Lakini hii hapa picha ambayo ilirushwa siku hiyo. Nimejaribu kuichukua picha hiyo hiyo ili tuweze kuangalia kama kweli hii hapa kulikuwa na tukio lolote la kutokea kwa penalty. Kwanza tu huyu defender wa Simba Brazil huyo,
Gerson Fraga.
wakati anaupiga mpira ule kichwa, huu mpira haukuwa mali ya mchezaji yeyote. Ulikuwa umezagazagaa pale chini kama unavyoona hapa.
Okay, unamaanisha huyo Tyron?
Yes, yeah, Tyron kaupiga huo mpira. Sasa mpaka hapa huu mpira hauna mtu yeyote, hauna wewe.
Hauna mwenyewe.
Unawaniwa na Fraga pamoja na Mfungaji wa goli la Mwadui.
Gerard Matias.
Kwenye kuwania mpira kuna mambo matatu ya kuzingatia. Cha kwanza, nani anayemiliki mpira? Kuna mtu anaumiliki mpira?
Haumilikiwi huo.
Haumilikiwi.
Kama ni eneo la kiwanja tunasema ni open space.
Sawa. Mpira uko kwenye open space. Ya pili, nani yuko kwenye nafasi bora zaidi ya kucheza huo mpira?
Ya kuumiliki.
Kwa hapa, hebu nisaidie, nani kati ya mchezaji wa Simba Fraga namba 1, halafu Gerard Matias, kati ya moja nyekundu na moja nyeupe, nani yuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kucheza huo mpira?
Gerard Matias Mdamu.
Yuko karibu zaidi na sasa. Je, nini kilichotokea baada ya hapa? Twende taratibu. Sawa? Mpaka hapa kanyanyua Gerard Matias pamoja na
Fraga.
wote wamenyanyua mguu. Sawa? Wote mguu umeenda pamoja.
Juu.
Au sivyo? Kuna mguu unaomgonga mguu wa mpinzani wake?
Kwa hapo inavyoonekana hakuna contact.
Kuna contact yoyote hapo?
Kwa hapo hakuna.
Wote miguu imeenda wapi? Kwenye mpira. Ina maana Fraga alienda kwa spidi zaidi kuliko Gerard Matias.
Matias.
Na kwa nini nakwambia alienda kwa spidi zaidi? Kwa sababu defender kwenye mpira anakuwa na kazi moja ya kuutibua tu ule mpira.
Moja.
Yani aupoteze timing. Lakini forward anatakiwa kuwa na timing kwamba huu mpira nauomba huu mpira nikiupiga, sawa, nataka nipige uje kwako, au sivyo? Kwa hiyo lazima mpira uje, lazima niwe na malengo kwamba naleta kwako. Lakini defender atafanya nini? Ataugusa tu huo mpira uondoke. Na ndio maana Fraga alifanyikiwa kuwahi kufika kwenye huo mpira ingawa alikuwa mbali. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa na kazi moja ya kwenda kubetua tu mpira, na amefanyikiwa. Kwa hapa picha inavyoonyesha
Fanikiwa kwenda kutibua.
ameucheza ule mpira, na utaona, angalia mpira, kutokana na kuguswa na Fraga, Gerard Matias akapoteza timing, ndio maana mpira kaupiga umekwenda nje.
Sasa hapo Fraga alipoteza uelekeo wa mpira, kwa maana kubadilisha uelekeo wa mpira, au kwa kumharas Gerard Matias yeye ndo akapiga mpira kuelekea katika uelekeo mwingine tofauti na kulenga goli.
Hakumharas Gerard Matias kwa sababu angalia, wote wawili wanautizama mpira, hakuna mmoja kati yao. Tunaweza tukasema Fraga alikuwa ana sight nzuri ya kumwona mpinzani wake, lakini Gerard Matias hana sight, yuko kwa mbele hapa, unaona eh? Tumwekee tena namba sorry. Unamwona hapo Gerard Matias bado yuko kwenye eneo ya kutaka kucheza huo mpira, na mguu ameshaunyanyua kwa ajili ya kucheza huo mpira, au sivyo? Lakini hajaucheza mpira. Anakuja Fraga yuko kwenye eneo ya kucheza mpira, lakini hana mwelekeo maalum. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya yeye ni kugusa tu huu mpira. Unaona hapo? Anaugusa tu ule mpira na anampotezea timing Gerard Matias ambaye kafanyikiwa kupiga huo mpira. Umeona hapo? Wote wawili miguu imeenda pale kwenye mpira. Sawa? Mguu mwekundu uko pale, mguu mweupe uko pale.
Ala.
Kwani huoni Sheikh?
Kwamba kuna mguu mwekundu na mguu mweupe.
I mean socks nyekundu na socks nyeupe Sheikh.
Ala.
Sawa? Kwa hiyo alichokifanya Fraga ni kugusa tu ule mpira.
Akampoteza timing Gerald Matias ambaye alifanyikiwa kupiga lakini kwa kupoteza lengo.
Kwa hiyo moja kwa moja hapakuwa na penalty.
Hapa kwa kuna penalty hapa. Hapa.
Hilo ni tukio la mchezo wa Mwadui na Simba.
Labda niweke hivi. Kilichomfanya Gerald Matias adondoke ni nini? Mwisho alifanyikiwa, alipoupiga ule mpira mguu wake uliishia kwenye mguu wa Fraga.
Fraga.
Kwa hiyo ile kupoteza, kwa sababu alishakuwa kwenye timing, alafu unakuja unakutana na mguu
Out of balance.
Kwa vyovyote utapoteza balance, utadondoka chini.
Okay, sawa. Hilo lilikuwa ni tukio la kwanza la mchezo huo wa Mwadui dhidi ya Simba katika uwanja wa CCM Kambarage, na tumelifafanua namna hiyo. Tuelekee katika mchezo mwingine sasa wa Simba dhidi ya Mbeya City uliochezwa hapa Dar es Salaam, na moja kati ya tukio ambalo tutakwenda kulitazama kama wewe ulivyolitazama wakati wa mechi ni tukio la bao la MK14 Meddie Kagere, goli alilofunga Kagere. Kwanza Osman Kazi, watu
Alifunga kwa njia ya penalty.
Ndio.
Sawa. Sasa kuna vitu nataka tuvitizame leo. Upatikanaji wa penalty, kisha ufungaji wa hiyo penalty. Nataka tuvitizame vyote hivi.
Nakumbuka wiki mbili zilizopita tulizungumza sana kuhusiana na sheria ya penalty na upigaji wake.
Penalty 6 kurudiwa.
Ndio, tulitazama hapa tukastaajabu wote.
Au sio? Tuko pamoja siku ile?
Mimi tena nilikuwepo hapa.
Inshallah. Haya.
Miraji Athumani. Miraji hajui kununa.
Umeona hiyo?
Na Miraji bwana ana bahati sana na kuchezewa madhambi ambayo yanazaa penalty baadaye. Na hii ni mara ya tatu kama sikosei. Kwenye mchezo wa Simba na UD Songo, bao la kusawazisha, yeye ndo alichezewa madhambi, lakini mchezo wa Kagera pia kule Kaitaba alichezewa madhambi pia na Zawadi Mauya, na hapa dhidi ya Mbeya City amecheza tena madhambi ambayo amezaa penalty tena.
Amechezewa. Amechezewa madhambi.
Mwamuzi amesema amechezewa madhambi.
Amechezewa madhambi hapa?
Si ndio maana ikawekwa penalty?
Amechezewa madhambi kweli hapa?
Si ndio maana ikawekwa penalty kazi?
Sure.
Sasa inaikoje penalty kama mtu hajachezewa foul kwenye 18?
Okay. Tuje kwenye topic. Picha hii mimi nimeipenda zaidi.
Ilikuwa ni penalty?
Picha hii nimeipenda zaidi. Hii picha ndo nimeipenda sana. Defender kacheza foul kaucheza mpira.
Usinitangulize basi. Mbona unitanguliza?
Na nimekuwekea picha.
Sasa mbona unitanguliza?
Kacheza foul, amecheza mpira.
Pale mguu haupo kwenye mpira, mguu upo kwenye mpira lakini hujacheza chochote bado. Sio mwili wa Miraji wala sio mpira wenyewe.
Haya.
Hapo tunaweza tukaona hapo.
Hapa. Hapa tunaona. Hapo
Beki kagusa mpira hapo.
kaugusa kaucheza.
Si ndio kugusa kwenyewe?
Kuna kugusa na kuucheza. Kugusa unaweza ukasema hakukusudia. Hapa amekusudia.
Aha. Okay.
Hapa amekusudia.
Kwa hiyo kaucheza huyo. Kazi bwana.
Sawa. Kugusa hii sikukusudia, lakini hii hapa
Sasa unakuja kusudia mguu unatoa nyuma kabisa unapeleka mbele, unakuja kusudia vipi?
ndio maana nimekwambia Ngoda, mguu wa kulia sijakusudia, mguu wa kushoto nimekusudia.
Aha. Umeucheza mpira. Kwa hiyo umeucheza na kushoto, umeugusa na kulia. Sawa, turudi hapo.
Sawa. Sasa hapa defender ameslide kuucheza huo mpira na akafanyikiwa, kapoteza direction ya mpira kama ilivyokuwa kwenye nani tukio la
La Matias.
Gerard Matias, au sio?
Na Frank.
The same ndicho kilichotokea hapa. Ameucheza mpira kabadilisha direction, but nini kimemfanya nani hii Athman Lazi atoe penalty hapa?
Ni kipi?
Position yake, angalia position yake.
Imemdanganya.
Ngoja ngoja, yuko wapi?
Karibu sana pale lakini.
Yuko karibu kabisa. Sawa. Aliyekuja na huu mpira nani? Miraji Athman.
Raji.
Mguu kanyanyua kuupiga mpira, right?
Ndio.
Alichotereza Lazi ni kitu moja. Miraji jinsi alivyokaa hapa, mimi nilivyokaa, huu mpira nikitaka kuupiga, nikitaka kuupiga kuelekea kwenye kamera pale, naonekana kabisa kwamba huu mpira utaenda huku, lakini ikija force yote nyingine kutoka huku, huu mpira ukabadilisha mwelekeo, ina maana huu mpira nimeucheza mimi au umechezwa na mtu mwingine?
Uelekeo. Huyu mtu mwingine.
Mtu mwingine ndo amecheza. Kwa hiyo mwelekeo wa huu mpira kwa Miraji ilikuwa mpira uende golini, lakini mpira umeenda wapi? Umeenda pembeni. Sawa, haukuelekea golini. Na spidi ambayo Miraji alinyanyua mguu, mpira ungeenda kwa spidi kali kama goli la pili alilofunga Clatous Chama kwenye mechi hii. Unaona kabisa kwamba aliuzungusha na mpira ulienda kwa kasi, ulienda, au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hii hapa kwa kweli Athman Lazi aliteleza, hii haikustahili kuwa penalty. Sawa.
Okay. Sawa.
Sasa twende mbele katika wakati wa upigaji wa hiyo penalty.
Upigaji.
Hapa wakati Kagera anaenda kupiga huo mpira, kuna defender wa
Kashati ya mguu mmoja ndani pale, Mbeya City huyo.
in case ingetokea
Akakosa.
nani goalkeeper angedaka labda, au ingegonga post au ingetoka nje, hii penalty hapa ingebidi irudiwe, au sivyo?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo vitu hivi ni makini sana, lakini kuna kitu hapa na hizi Ibrahim Ajibu hapa alipo, sawa, yuko kwenye motion, huu mpira ulipopigwa,
Katika wale Tusogeze mpaka kipindi ambacho Kagere amesogeza mguu kwenye mpira kabla hajapiga
bahati mbaya hapa sisi tulikuwa tunaangalia tukio la upatikanaji wa penalty, sawa, na kosa mimi nilichukua hii kosa hii moja tu kwamba mtu alishaingia ndani ya box.
wa penalty. Okay.
Kwa hiyo hapa tunafanya kukumbusha kwamba wakati wa upigaji wa penalty wachezaji wasiingie. Tunayo clip hapa ambayo tutakuja kuionyesha kwenye mechi ya KMC na Biashara.
Okay.
Yeah, tutakuja kuitizama hapa.
Sawa, tuondoke hapo na tuondoke kwenye ile tukio tu, lakini tusalie kwenye mchezo huo huo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Goli la tatu la Simba. Kagere alidaiwa na baadhi ya watu kwamba alikuwa offside.
Mimi nafurahishwa sana, alikuwa offside. Nafurahishwa sana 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 na walimu wanaponipigia simu na kuniuliza, bwana Kazi, jambo tukio hili lilikuwaje, ilikuwaje na hivi. Kuna mwalimu mmoja wa timu fulani, simkumbuki vizuri jina, lakini ni timu ya ligi kuu. Alinipigia simu akaniambia, bwana, mbona Kagere kama alikuwa offside hapa, hebu tupe elimu kidogo. Nikamwambia basi tutakuja nayo kwenye kipenga. Ndio maana nimeichukua hii hapa. Sawa. Vipi?
Poa.
Kagere offside position, not offside position. Hapa.
Kwa hapo yupo kwenye eneo la kuotea.
Sawa. Yupo kwenye Eneo la kuotea.
Kwa hapo eneo la kuotea.
Lakini mfungaji wa goli ni nani?
Abdurrahman Shiboub.
Abdurrahman Shiboub. Sawa. Sasa kuna kitu nataka nikuelekeze. Kagere obviously yupo kwenye nafasi ya kuotea. Mpira unapigwa na Shiboub namba 1, Kagere namba 2. Lakini Kagere atahukumiwa wakati gani? Goalkeeper wa Mbeya City amevaa blue, kwa hiyo tunampa rangi blue, namba 1 huyu hapa. Sawa. Alafu namba 2 defender wake. Sawa. Wakati Shiboub anaupiga huo mpira, Kagere kwa namna yoyote ile ameingilia huo mchezo?
Kwa hapo kama vile kwa anasubiria pasi hivi.
Anasubiria pasi ili anufaike. Sawa. Sawa. Now amenufaika hapo?
Hajaugusa.
Kaugusa ule mpira?
Hajaugusa.
So kama hajaugusa mpira, hajajinufaisha kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Au sivyo? Kuwa kwenye nafasi ya kuotea, nimekuwa nikisisitiza, kuwa kwenye nafasi ya kuotea sio kosa. Kosa ni kunufaika
na kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Endapo Kagere hapa angekuwa mbele ya, ngoja nikuonyeshe. Ingekuwa Kagere yupo somewhere hapa
mbele ya kipa,
mbele ya goalkeeper. Hebu tufanye demonstration kidogo. Mheshimiwa, njoo mara moja.
Changamka bwana Vena bwana. Vipi bwana?
Changamka basi. Mbona unakuwa moga moga?
Hamna ugoga.
Njoo hapa kwangu.
Vipi bwana?
Habari za majukumu?
Safi bwana.
Salama kabisa bwana.
Kaa demonstrate bwana hapo.
Salama.
Niko njema.
Nakuomba. Huyu hapa tuseme ndio Kagere. Sawa. Mimi hapa Shiboub. Wewe Mandanda. Goalkeeper wa Mbeya City. Sawa. Ingekuwa sogea, nenda karibu na ngoda hapa. Rudi huko au hata hapa, hata hapa. Ingekuwa mimi naupiga huu mpira halafu defender anakukinga wewe kuweza
huyu amenikinga kuona mpira
unavyokuja, sawa, ndio angehukumiwa. Lakini kwa nafasi hii yeye yupo upande wa pili. Sogea kwa pale, sogea kwa hapo, sawa. Yuko kwa hapo, sawa. Wewe unaniona mimi nikipiga mpira mpira unauona, nikiupiga upite hapo.
na mpira pia nauona,
Huyu ameingilia vipi mchezo?
Huyu bwana akasimama kama sanamu.
Kwa hiyo humhukumu mtu kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Bwana wewe sio sanamu, tumesema tumesoma kama sanamu, tunashukuru kwa ushirikiano.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo humhukumu mtu kwa kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Ya kuotea.
Unamhukumu mtu kwa kunufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo.
Okay, kwa hiyo bwana Kagere hakunufaika na kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Bwana Shiboub akafunga goli safi kabisa.
Hamna shaka.
Halina kutu. Sawa, Tukisalia katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Mbeya City, Clatous Chota Chama na kudaiwa kwamba alistahili kupewa mkwaju wa penalty.
Hii hapa
Kaiomba,
amefanikiwa kufuata mpira.
kaifuata.
Defender wa Mbeya City anauachia huu mpira utoke nje, yeye anauzuia mpira usitoke nje. Sawa.
Ndio.
Sasa hapa angalia nini kinachoendelea hapo.
Bumping. Unajua bumping?
Bwana wewe bumping unajua?
Ningeitaja.
Ngoda. Nini kinachofuata hapa baada ya kumiliki mpira? Sawa. Penalty aliyopewa Simba sio penalty. Hii ndio ilikuwa penalty.
Sasa unajua kuna baadhi ya shule wanafunzi wanapenda kutoroka baada ya half time. Yaani ile wakienda mapumziko wanatoroka. Sasa ili wasitoroke, walimu huwa wanatumia mbinu. Kuna kitu very interesting wanakisema kwamba hiki kitakuja kufanyika mkirudi mapumziko. Kwa hiyo kwa pale kunakuwa hakuna mwenye akili ya kusema sasa niondoke, kwa sababu anajua kabisa kwamba nikirudi kule kuna kitu kizuri. Kwa hiyo tunakwenda sasa kwenye mapumziko mafupi, ikiwa hili tunaliweka kiporo pamoja na matukio mengine ambayo yalipatikana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mbeya City, lakini pia mchezo wa Azam dhidi ya Kagera Sugar. Tukirejea hapa tutakuja kuendelea na matukio hayo ambayo tumeyasaliza katika kipenga cha mwisho leo hii. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Osman Kazi. Salia ulipo. Tumerejea tena kumalizia kile ambacho tumekisaliza katika kipenga cha mwisho leo hii, na tumekwisha jadili matukio ama kuyachambua matukio kadha wa kadha nikiwa na Osman Kazi hapa, na sasa bila shaka tuendelee na kile ambacho kimesalia, na nilikwambia kwamba hiki tunakiacha kiporo. Kazi, tumalize na kwenye hiyo penalty claim ya Clatous Chama
Kama nilivyosema, hii sasa ndio ilistahili kuwa penalty.
Kuliko ile.
Pale hamna penalty pale.
Oh.
Pale hapakuwepo na penalty. Hii ndio ilistahili kabisa kwa penalty kwa sababu there's a clear pushing. Chama ali
Kuna laini sana.
laini wakati kasukumwa.
Ala.
Angalia. Anasukumwa. Eh?
Oh. Kwa hiyo ni clear push.
Sawa. Unajua, yes, ukishatumia mikono ni sumu kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Na ndio maana Zidane Materazzi akampiga kichwa. Kwa sababu angetumia mkono ingekuwa balaa nyingine. Okay? Sawa. Ruhusu tuondoke hapo kwenye mechi ya Simba na Mbeya City.
Sioni cha ziada hapa.
Uhuru mpaka Chamazi, yote wilaya ya Temeke lakini. Au sio?
Temeke wana bahati, wana viwanja vitatu vikubwa.
Hatari kweli kweli. Tuondoke sasa na tuelekee katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo tunakwenda kukutana na mchezo wa Azam FC dhidi ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Mchezo ambao pia ulikuwa na matukio yake. Miongoni mwayo ilikuwa ni hili la foul hiyo ambayo ilikuwa ikidaiwa hapo na Azam FC.
Emmanuel Mwandembwa, mwamuzi mmoja kati ya waamuzi ambaye nawakubali sana, lakini naona hakuwa na kipindi cha pili kizuri siku hiyo.
FIFA referee.
Foul kama hii kwa nini hakutoa? Lakini at the same time kuna kitu nikajiuliza kwamba okay, yeye hakuona hii foul aliyochezewa Shaban na Idi Chilunda, a very clear foul. Sawa, Chilunda amefanikiwa kucheza mpira, amewekwa chini, lakini foul haikutolewa. Assistant referee ambaye naye alikuwa na
Na yeye alikuwa karibu zaidi.
foul kama hii tena ambayo Razak Abalora alichezewa tena, hii ilileta paka hisia ya nani, kocha Idi Cheche alienda kumlalamikia, alienda kumlalamikia mwamuzi wa akiba pale kwamba bwana, how come kama hii, kwa sababu unaona
Ya Cheche. Alikwenda kwa risasi hiyo. Anaonekana hakwenda kwenye mpira.
hakutoa foul hapa. Hakuwa na kipindi Kizuri kusema kweli ya hakuweza ku deliver to my expectation.
Cha pili.
Sawa. Ni foul ambazo zilikuwa very clear. I don't know why.
Katika hicho kipindi cha pili ambacho unasema Mwandembwa hakuwa nacho kizuri Osman Kazi, kuna swala la muda wa nyongeza ambao Mwandembwa alimwambia Elisasi kwamba aongeze kwa sababu yeye ndio timekeeper.
Timekeeper.
Kwa hiyo kwa muda ambao aliukeep akaamuru ziongezwe dakika 9 kwenye mchezo huo wa Azam dhidi ya Kagera Sugar.
Sasa dakika 9 ziliongezwa katika mchezo mzima au kwenye kipindi cha pili?
Of course lazima iwe ni second half kwa sababu kipindi cha kwanza ina added time yake.
Second half, au sio? Ilikuwa na add time yake. Sasa tunawadiscuss Kagera Sugar, mind you. One of the teams I bet to say ni hodari sana katika time wasting. Kagera Sugar. No, yani hiyo mimi wala sipepesi macho. Kagera Sugar wakitaka lao jambo, mechi dhidi ya Azam kwao pointi moja ni nyingi sana. Sawa? Wangepata tatu away ni nani hii? It's a very big credit kwao. Lakini at least moja wasikose.
Tena Chamazi.
Chamazi away. Sawa? Sasa angalia.
Na msimu uliopita ulipoteza zote.
Angalia hapa, dakika 9 hizi zimeongezwa. Sawa? Hizi dakika 9 zilipatikana vipi? Moja kwanza, captain wa Kagera Sugar Kiaruzi alipata majeraha, akaenda kutibiwa, amerudi, angalia, amekaa tena kuanzia 53 28.
28.
Nataka tuhesabu muda utakaopotea hapa.
Potea.
Sawa? Alienda kutibiwa, kumbuka, akatibiwa, amerudi, ameshindwa kuendelea. Kwa hiyo 53 28, hapa 54 mpaka mpira unakuja.
28.
Hii ndio ilikuwa injury iliyosababisha.
Kilichomweka chini hicho.
Sawa? Pale tumepoteza kama dakika moja. Sawa? Hapa Benedict Tinoko, ngoja tuangalie kwanza hii ilianza dakika ya ngapi? Hii somersault anaipiga dakika ya ngapi? 55 45.
45.
Sawa eh? Said, anani Juma Nyoso anaupiga mpira. Goalkeeper aliyeumia anapiga somersault kukaa chini. Naomba uangalie ni injury ya aina gani anayo huyo goalkeeper ambaye kwa ajili ya kukaa chini anapiga somersault. Somersault wote tunaifahamu. Sawa? Huu mpira umekuja kwanza muda gani? 58.
18.
Hapa tumepoteza dakika ngapi? Kuanzia 55.
Ha? 3.
55 46 mpaka 58,
46. 18.
dakika 2 na nusu.
Almost haya.
Na ile dakika moja, dakika 3 na nusu.
3.
Haya, twende mbele. Nataka kuona hizi dakika 9 zilipatikana vipi. Sawa? Tizama hii hapa. Chilunda hapa anashambulia. Dakika ya 71. Tuna dakika 3 na nusu, au sivyo? Dakika ngapi? 3 na nusu.
3.5.
Haya, tizama hapa. Amekaa tena. Dakika ya 71 alikaa. Sawa? Anahitaji matibabu.
Take.
Madokta wanaitwa hapo. Dakika ya
Kadi ya njano. 74.
dakika ngapi tena hapo? Dakika 3.
3 hizo.
Na zile dakika
3.5.
zimekuwa ngapi?
6.5.
6 na nusu. Time wasting hizo. Game ilikuwa na sub ngapi?
Wote walifanya sub 3.
6.
Lakini sababu moja ilifanyika half time ya Obrey Chirwa na Msiongo.
Ile ya Obrey Chirwa Donald Ngoma. No. Ilikuwa ni Chirwa kwa Jodi.
Jodi Alba. Sawa.
Dali Jodi.
Kwa hiyo tunachukua dakika ngapi? 2.5. Kwa hiyo dakika 6.5 na 2.5. Dakika ngapi?
8.5. Dakika 9 hizo.
Dakika 9 ndizo alizoziongeza Emmanuel Mwandembwa. Katika hilo nampa heko. Kwa sababu timu inapopoteza muda, na uzuri wa mechi hii ilikuwa inachezwa usiku. Azam Complex ya Mazi, taa haijawahi kuwa shida. Sawa. Kwa hiyo hata paka saa 5 za usiku tungecheza. Wewe poteza tu muda wako, tutacheza tu. Tutaongeza tu huo muda. Au sivyo? Katika hiyo nampongeza.
Sawa, hilo lilikuwa ni la Azam FC dhidi ya Kagera Sugar. Matukio yake hayo, tukio la foul hiyo ambayo tuliona hapo kwamba ilikuwa ni foul ama sio foul, lakini pia swala la kuongezwa dakika 9 lilalamikiwa sana hili swala na watu walizungumza kwamba inakuwaje dakika 9, kwa nini dakika 9, kwa nini dakika 9? Lakini mwisho wa siku tumejaribu kujumlisha moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine mpaka kuja kuzipata dakika 9. Wachezaji kupoteza muda baada ya kupata majeraha kilionekana kwa Eric Keruz akifanya hivyo, lakini pia kwa mlinda mlango Benedict Tinoko.
Kumbuka kwa Eric Keruz ilikuwa mara mbili, eh?
Ya, kwa Eric Keruz mara mbili akifanya hivyo, lakini kwa Tinoko naye pia akipiga somersault, somersault sio chumvi ya kiangazi, kwa sababu ukianza kujumlisha neno moja moja, yani somersault ukapata chumvi ya kiangazi, hapana, ni aina fulani ile ya sarakasi ambayo inafanywa kwa kubinjuka hivi.
Mara mbili. Sarakasi.
Kwa hiyo naye pia akapoteza dakika zake, akatafuna dakika zake kadhaa kadhaa hivi, lakini mwisho wa siku Emmanuel Mwandembwa na safu yake ya waamuzi wakaongeza dakika 9, dakika ambazo hata hivyo pia hazikuweza kuleta mabadiliko yote katika ubao kwa maana ya matokeo. Mechi inaenda kusalia pia hivyo hivyo na wakamaliza kwa sare ya bila kufungana. Tuondoke Chamazi na turejee katika uwanja wa Uhuru kwa mara nyingine tena, ambapo tunakuja kuangalia mchezo kati ya KMC dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United, na matukio hapa yako manne, Osman Kazi, katika mchezo huu ambao tutakwenda kuyatazama. Moja kati ya hilo, kutokana na muda, twende kidogo kwa mwendo Lubea yako mwendo Lubea.
Tukimbie.
KMC na penalty, tukio la kwanza kabisa hilo. Ilidaiwa kwamba hapo walistahili mkwaju wa penalty. Ilikuwa sahihi ama si sahihi kiasi gani?
Kuna mtu mmoja anaitwa Tape, huyo hafai huyu jamaa.
Sage Allen Tape.
Hafai. Hafai, hafai. What is a handball? Eh? What is a handball?
Ni mpira ambao umeshikwa.
A handball is a deliberate act of a player trying to handle the ball. Mchezaji awe amekusudia.
Deliberately.
Amekusudia. Lakini tunaenda mbele zaidi kwamba tunaangalia mkono, je, una ya huu mkono ameongeza size ya mwili wake, kaupeleka mkono juu kama inavyoonekana hapa.
Upo kwenye eneo lake sahihi? Ulihama?
Sawa. Moja kati ya marefari chipukizi ambao wanakuja vizuri, lakini kidogo anakuwa zito wa kutoa maamuzi kama hayo. Kumbuka goli la kwanza la KMC lilipatikana kwa njia ya penalty, au sivyo?
Ndio.
Ambayo nayo ilikuwa ni handball. Alafu baada ya muda mfupi inakuja inatokea tukio hili hapa. Penalty hata zikistahili, zikitakiwa penalty 10 basi zitoke.
Toa.
As far as ni sahihi zitoke.
Ni penalty.
Au sio? Kwa hiyo hii nayo ilistahili kabisa kwa penalty ambayo haikutolewa.
Hiyo Salim Aiyee alalamika kweli kweli.
Sawa. Ya pili, Tape huyo huyo. Hii hapa. Sasa hapa tunakuja kuangalia direction of the ball. Sawa? Mpira unavyokwenda huo. Sawa? Tape huyo huyo anaingia na huu mpira. Angalia hapa. Ameugusa kuelekea Angalia huu mguu hapa. Mguu umeenda kwenye mpira, umeenda kwenye mguu.
Kwenda kukunja goti. Kwenye mguu wa Serge Allen.
Umeenda kwenye mguu ambayo ilistahili kabisa kutolewa penalty. Au sio? Hii ya pili haikutolewa penalty.
Hebu tumalizie hapo mpira unapo nani? Ah, kweli.
Kwa sababu Tape ndiye aliyeuelekeza ule mpira kule na umeelekea huko huko. Defender amekuja?
Kwa hiyo hakukuwa na kubadilishwa kwa uelekeo wa mpira.
No.
That means hakuja kuwa na attempt ya kwenda kucheza mpira.
Hakutokea. Hapakuwepo.
Okay.
Sawa.
Sawa. Bado tuna Serge Allen Tape na matukio haya matatu unfortunately yote yanamhusu yeye. Kwa hiyo
Matukio leo ana matukio manne hapa. Leo tunaye sana.
Ile la kwanza lilikuwa la nani? La Salem Aye ile. Lile la kwanza la kunyanyua mpira hivi, la kubetua hivi. Au ilipi unalozungumzia? Ile la penalty ya kwanza, ile penalty claim ya kwanza ile ilikuwa ni yeye. Ile ya kwanza kabisa ile ambayo tulizungumza hiyo.
Hebu.
Alikwenda kubetua huo mpira.
Hii.
Ah. Angalia.
Ah, okay, yeah.
Aye
Huyu ni Salima yeye, yeah. Sawa, sawa, sawa.
ndo alikwenda ku.
Sawa.
Okay, kwa hiyo ni mpunguzie sasa moja, ana matatu.
No, anayo manne. Ah, yes, sawa.
Matatu. Labda na kipenga kama hiyo background pia ya kwake.
Tunamzawadia. Sikapiga hat-trick bwana. Sio hat-trick ya magoli, hat-trick ya matukio.
Ya matukio. Okay.
Hii hapa. Hii hapa maamuzi sahihi kabisa aliyochukua Meshack Suda, but alitereza padogo.
Sana.
Puliza firimbi, foul kuelekea KMC.
Kadi ya njano.
Tape kwa kuniongopea kadi yako hii ya njano, maisha yaendelee.
Simulation.
Sawa?
Okay. Aha. Haya. Tumalize tena na Serge Allen. Hiyo sasa ya offside. Hizi ilikuwa ni penalty claims. Sasa hii kuotea.
Offside rafiki yangu imekuwa nzito.
Mtihani. Swala mtambuka.
Mzito, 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 mzito mno. Tunapozungumzia offside, mchezaji anakuwa offside wakati gani?
Mpira unapopigwa pale.
Unapigwa na nani?
Kwa maana mtoa pasi wakati anaucheza huo mpira, mnufaika wa hiyo pasi yupo kwenye eneo gani? Si ndio ambacho tunakiangalia hapo? Serge Allen ambaye ndio mlengo wa hiyo pasi wakati huo mpira unapigwa.
Mpira unapigwa na namba 1. Tape yuko wapi? Hapa. Sawa. Tuje kwenye defender wa Biashara. Sorry, ngoja nianze. Wa kwanza goalkeeper. Sawa? Wa pili ambaye ndio mstari wa libero unaochorwa kwa utaalamu.
Second last defender.
Unaishia kwa second last defender wa timu ya
Biashara.
Biashara. Position ya mwamuzi ipoje hapa? Mwamuzi msaidizi yuko vizuri kabisa, yuko sawa sawa na mstari wetu wa libero, au sio?
Sawa sawa. Kwa maana yeye alikuwa anacheza na mchezaji wa mwisho wa Biashara.
Amecheza na mchezaji wa mwisho. But tuwatizame sasa wachezaji wa KMC. Anayepiga mpira namba 1, namba 2 Tape. Sawa. Nani yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani? Mpinzani wa pili wa Biashara au Serge Tape?
Second last defender Biashara.
Second last defender, kwa sababu offside inahukumiwa kwa kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani. Sasa mpinzani wa pili ndio huyo tuliyemwekea namba 2, yeye yuko nyuma yake. So hapa kwa uhakika kabisa There was no offside. But nini kilichohukumiwa? Bendera imepanda wakati gani?
Ana receive mpira.
Mpaka hapo
Haijapanda. Bwana huyu kaponzwa na kasi yake. Sejelen kaponzwa na kasi yake. Yani ile sharpness yake ya yeye kutoka na kuwaacha walinzi wote na kuwa katika eneo lile akiwa mwenyewe. Na Kwa utashi wangu ni kwamba jicho la mwamuzi msaidizi nambari 1 halikuwa sharp kuangalia mpira unapopigwa.
naomba mpira. Ipo hivi.
Na alipopokea.
Unasikia? Assistant referee macho yake yanatakiwa kuwa kwenye mpira, alafu unamtizama defender wa pili. Mpira uko hapa na defender wa pili uko hapa. Sasa huu mpira hautokuwa peke yake, lazima kuna mtu atakuwepo hapa kwenye mpira.
Ndio.
Au sivyo? Kama unamtizama hapa, kwa mfano mimi ndo assistant, natakiwa nitizame mpira nikutizama na wewe. Kwa hiyo naibia hapa kuona kwamba huu mpira utakapotoka, au sivyo? Wewe uko wapi? Sasa alichokifanya mwamuzi msaidizi hapa, ngoja nikuwekea ushahidi kabisa. Achana na hii, haitupi jibu sahihi. Na alifanikiwa kufunga goli.
Yeah.
Anatizama wapi?
Kwa second last defender.
Hatizami
kwa aliyepiga mpira.
Anayepiga mpira. Sawa. Kwa hiyo kama ulivyosema ilikuwa ni sahihi, yeye kilichomponza Tape ni ile kasi yake, akaonekana yuko mbali, lakini angemuibia baada ya kuona kwamba hapa second last defender yuko wapi, akamwibia anayepiga mpira yuko wapi, angekuwa ametoa maamuzi sahihi mno, lakini yeye macho yake yaliganda.
Na hata baada ya kupokea ule mpira hakurudi tena kuangalia kule mpira ulikotokea. Inaonekana kwamba yeye concentration yake
Concentration yake ilikuwa kwa second last defender.
Kwa hiyo walinzi wa Biashara walifanikiwa kumshawishi mwamuzi msaidizi kwamba huyu mtu kanufaika.
msaidizi Kweli. Kweli.
Changamoto kweli kweli. Kwa hiyo Bwana Tape hat-trick ya
Kidogo, sio sana.
Bwana Tape hat-trick ya matukio kwenye
Ya matukio tumeikamilisha.
Ila kwa kumalizia, tunachoshukuru wa Tanzania ni kwamba safari hii pale Anfield ile goli la Samatta halikuangaliwa kwenye VAR.
Sama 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 gol, sama gol kitu.
Aisee, hatari sana.